Sema Master mwanangu, ukiwa unafanya interview na Master nawaambia tu vijana wajao, kwa sababu Master atakuwepo sana kwenye muziki. Vijana wajao, kama utabahatika naye kufanya The Classic na Master, pitia dukani ndugu yangu siku ya interview, atakudhalilisha. Master ana tabia za kukudhalilisha, atakuja kukudhalilisha mdogo wangu. Kwa hiyo usije ukasema ah, huyu si bro tu bwana wa kitambo, yani ndo anakunyonga vibaya sana.
Kana noma.
AY Z mwite Z la commercial, Z hii Z la Magarini msije mkamuita jamani. Mimi nimeongeza mimi tu. Mimi huwa majina nafyatukaga tu huku mbele, kwa hiyo naomba tu mnisamehe, lakini wenyewe wamenizoea. Sasa Master, kabla hatujaenda mbali sana kabisa, leo bwana, leo tumepata msiba mzito kidogo.
Yes. I say.
Yeah, mzito, sio mzito kidogo, ni
Mimi bwana
msiba mzito. Na Gardner G Habash amesaidia ukuaji wa wasanii wengi sana. Gardner, yes.
nikiwemo pia.
Kwa hiyo niliwaambia before hapa nikasema kulikuwa kuna connection nzuri tu baina ya Gardner na AY.
Sana.
Walau unaweza mzungumzia vipi marehemu Gardner? Maana leo tunaanza kumuita marehemu sasa.
Yes, Gardner bana, kwanza kitu ambacho kimenishangaza, yani sio kimenishangaza, ndo kimeniongezea huzuni zaidi. Zaidi na zaidi. Of course mtu akifariki lazima muhuzunike na kila kitu. Jana nilikuwa naongea na Lady Jaydee yuko Marekani.
Yes, yeah.
Kama saa 10 jioni hivi.
Yeah.
Kwenye story zetu tunataniana, vipi unajiandaje na show yako ya Ijumaa ijayo fresh ni nini? Umeongea na Gardner? Akaambia sijaongea naye hapa katikati, lakini ameshatoka hospitali, akasema yuko bado hospitali I think. Nikamwambia basi tukimaliza hapa mimi nampigia. Bana nikampigia kweli. Saa 10.
Jana.
Yes. Nimempigia Gardner na nimeongea naye, nikamuuliza kesho nikufuate saa ngapi nikuone, akasema wewe njoo anytime watakuruhusu utaingia.
Da.
Sasa baada ya hapo nikaandika kwenye, huwaga naandika kwenye simu ratiba zangu. Kwa hiyo kwenye ratiba moja hapo ilikuwa ni ya Gardner. Sasa asubuhi nakutana na message ya Carlos kwa samaki samaki. Akaambia Gardner vipi sijui, nikamjibu nikamwambia naenda kumuona leo.
No.
Sijaona message ya Lady Jaydee hapo. So unajua ile wengi la kuamka lile unaanza kujibu message za watu haraka haraka.
Ya kuamka.
Kuangalia kwa jibu akaandikia Gardner ametutoka, I'm like what the hell. Kwa hiyo in short haijatimia hata masaa 24 mimi na yeye tulikuwa tunaongea. Imagine.
Muongea. Kwa hiyo inamaanisha kuwa hata hiyo jana ni kama hali yake ilibadilika ghafla sana. Maana kama unajua mara nyingi mtu yeah.
Nilimsalimia nikampa pole, na moja ya sentence tulikuwa tunapiga, tumeongea naye kama dakika 5 hivi. Alikuwa anaongea tu vizuri na akasema bana, mdogo wako kakako napambana hapo, ujue utakuja wewe njoo nione tu, hamna shida. Tumeongea vizuri tu. Ndio mipango ya Mungu. Kama Gardner ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye nimefanya naye kazi pia. Kuna wakati alikuwa as a manager zamani kabisa, hiyo ninavyoongelea ni kwenye after Nira 2, nilipotoa Nira 2. Na ndio mtu mmoja hapa aliniambia, afu wewe unahisi unajua kuimba, kwa sababu alikuwa ananisikia kwenye chorus zingine za watu na za kwangu mwenyewe. Kwa hiyo nilivyofanya yule, sio kwamba yeye aliniconvince. Mimi niliimba yule nini ile nipe nikupe, akasema endelea kuongeza nguvu na huku upande wa pili pia wa kuimba.
Kwa kuimba, okay.
Yeah, so alikuwa ni mtu ambaye kiukweli tumeshirikiana vizuri, hata kama ukiona jinsi ambavyo, kama ukitaka kuamini vile ambavyo tumeshirikiana vizuri, hata nilipokuwa nikikuwa nominated na safiri kwenda nje ya nchi, nilikuwa naenda na Gardner. Hata MTV nilienda na Gardner. Yes.
Yeah.
Na hata hii kuna kazi fulani.
Ilifika kipindi gani cha umeneja?
Hii kipindi hichi cha list ya nani ya watu wangu ambao ni wanaweza kunizungumzia muziki wangu ulipotoka, nilimweka Gardner pia.
Aise?
Nilikuwa nauliza swali lingine, nasema
Anasema kipindi cha umeneja kilifika muda gani?
no, yani alikuwa ni manager pale ambapo namuhitaji zaidi.
Ah, alright. Yani kwa zile kazi
Ah, kwa matukio maalum.
Vile kazi maalum, lakini sio, haikuwa ile official moja kwa moja.
okay, sawa. Okay.
Yes, yeah.
Yeah, kwa sababu nakumbuka kuna wasanii wengi hapo katikati hapo walikuwa wako naye yani katikati ya.
Yes.
Na kama ambavyo umesema wengine tu ile bwana project hii nisimamia na isimamia na vitu kama hivyo.
Yes.
So
Yeah, nimeona hata Fantesele ameandika, amesema hata wao watu poli walipewa jina hilo na Gardner tena.
I
Yeah, nimeona ameandika hivyo.
yeah, kwa sababu naye alikuwa na huo uwezo kwanza wa kutunga. Yani akikupa jina linakaa.
Imeenda hiyo.
Akikupa jina linakaa, na sauti yake ilikuwa ya mamlaka sana akizungumza.
Sana sana.
Basi unajua hapa mtu amezungumza na unashawishika kile ambacho amekizungumza.
Kwani yes.
I say rest in peace Gardner G Habash bana.
Rest in peace, yeah.
Kimsingi leo ni kipigo. Kwanza ni mmoja kati ya wale watu ambao kusema kweli wanapaswa kutajwa kama ni watangazaji bora wa muda wote wa kiume. Najua, alafu ni kama ambao umezungumza, yeye alikuwa ni icon, yani makampuni ya biashara alikuwa anapishana yani kutaka kufanya naye kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani huyu mtu hakuwa wa mchezo mchezo yani. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu na hiari yake na maamuzi yake, leo ni zamu yake Gardner kutangulia mbele za haki. Basi hakuna cha ziada hapo zaidi ya kumwombea tu kule ambako anakwenda. Sasa tunaendelea hapa kidogo na AY leo, na tulikuwa tunamgusia Gardner kidogo, lakini AY ana tuna mengi sana ambayo hatujamaliza.
Yeah.
Unfinished business zipo za kutosha hapa.
Bwana naangalia angalia Stori za Masanja zinacheka.
Eh?
Masanja nitampiga na matofali hata kama 70.
Kwanza Masanja ndo ameweka rekodi, yeye ndo msanii wa kwanza kurudi mara 4.
Masanja kiboko. Ni msimuliaji mzuri sana.
Kwa sababu wale Mandojo na Domokaa wamesimulia, wameishia episode 3 tu, wamecheua.
Alafu unajua kuna usimulizi fulani. Kwa mfano kama mimi kuna vitu inabidi ni edit kidogo. Lakini kuna nyundo nazipiga but I'm like what?
Masanja ameamua kutoa kabisa. Yaani yeye hataki kuedit, ameamua azitoe kama zilivyo.
Wallahi.
Unajua tena hadi kuna watu wengine walikuwa na doubt wasema da, huyu Masanja anaongea kweli huyu. Sasa bahati nzuri wenyewe wahusika wanajitokeza. Mfano kuhusiana na Duli, Duli akajichomoza. Nafikiri ukipitia kwenye post zangu pale unamuona Duli anajibu shutuma za Masanja. So exactly kabisa ambacho
Hivi Duli ameshakuja? Duli ameshakuja?
Duli alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kwenye The Classic. Alikuja lakini inabidi tumuite tena.
Lakini sio kwa mfumo huu.
Sio kwa mfumo huu.
Basi mlete kwenye mfumo huu utacheka ule.
So Duli tumeombea tutamwalika tena inshallah. Sawa. Mimi Master nataka nicheze wimbo mmoja hapa.
Okay.
Alafu utaniambia huu wimbo unakukumbusha nini.
Sawa sawa.
Ni wimbo fulani ambao nitaucheza kidogo alafu tutairukia verse yako. Yaani huu ndio intro yake. Umeona bwana, kuna J-Mo humu. Alafu sasa na Master kumbe bwana alikuwemo humu.
Kuna
Hii verse ya kwanza sio J-Mo.
Jemo kuwepo. Ngoja turekebishe. Ilikuwa Adili, kuna Rhino, kuna profesa mwenyewe, kuna mimi, kuna Mariam Complex.
Kuna Adili, yes, kuna Adili, kuna Black Rhino, kuna wewe. Yeah, Marehemu Complex, yes, nimechanganya na J-Mo. Sawa. Kuna Marehemu Complex. Baada ya verse ya Professor J ndio kuna verse ya AY. Sasa huyu AY huyu ndugu yangu, hebu msikilizeni huyu jinsi alivyokuwa. Huyu ni master enzi hizo, yani ni miaka mingi sana, zaidi ya 20 iliyopita. Hapa nilijaribu kuconcentrate sana nikatoka kapa. Labda leo kwa mara ya kwanza kama ulisikiza wimbo huu miaka 23 iliyopita, anaweza tuambia AY alizungumza nini hapa. Mimi sijaelewa hata neno moja. Bwetere petere bwetere.
So mkia wako ufiate, yani sasa zamani lazima uko unaiweka kama unavyosema masinema re. Sasa unasema yani ufiate sasa ufietere.
Ah, ulikuwa unafuata, okay.
Kama mi ndege we, kama we ni ndege mi ni tai.
Ai.
Okay.
Ah, wewe ni tetere.
Mkia wako fiate, unaelewa?
Ah,
Ah, okay. Oya, sio poa.
Unaweza kusikiza tena na tetere.
Mimi ni tai, wewe utabaki tetere.
Tetere, tetere ni mtoto wa kike.
Alafu mwisho tetere ya.
Njiwa fulani hivi. Ndio kuchompa tu.
Mwendo wa kuchwempa.
Na wa kuchwempa. Kuchwempa ni mwendo fulani wa ujanja ujanja. Lakini as long as unafika sehemu na target.
Alikuwa anaambiwa nani huyo punchline?
No, of course chorus nilikuwa nasema nawakilisha Kenya, Uganda na Tanzania nini.
Sasa nawakilisha.
Kwa hiyo wewe unakuwa unaweza kuweka maelezo yako nawakilisha na kwenye experience ya maisha yako. Ndio maana kuna sehemu kaambia usijibweteke tu, usijibweteke tu, utaweza kuolewa bila mahari.
Usijibweteke tu, utaweza kuolewa bila mahari. Sababu mzee alikuwa muoni sana unajua. Ladies and gentlemen, you're rocking with the best. Asante DJ Blackie alikuwa na session moja bab kubwa kabisa. Tumesikiliza DJ ya Sister P, moja ya production za hatari sana kutoka P-Funk Majani.
Alafu tumemsikiliza Lloyd, wimbo unaitwa You featuring Lil Wayne. Ilikuwa ni ngoma moja ya kwenda sana wakati ule mabisho nini, ngoma za mtoni au vipi bwana? Lloyd kijana fulani hivi kutoka ATL ambaye alikuwa ni Brazameni, alishirikiana na mkali Lil Wayne, ilikuwa ngoma fulani kali sana. P1B mtoto wa mjini, ambayo ni ngoma ambayo remix version yake amefanya na AY.
Master.
Yes, lakini hii ilikuwa ni original version. Alafu tumesikiliza Brandy Aphrodisiac, pia G Unit Hate It or Love It, Benja My Friend tumesikiliza hapa pia. Tumemsikiliza Chagua Moja ya Fid Q, alright, akiwa na TRD vile vile humo ndani. Alafu tukasikiliza Habari Ndio Hiyo. Na hapa nataka nimchokoze tu Ambwene kidogo. Nataka tu nimchokoze Ambwene.
Yes.
Nataka tuchague moja katika hizi mbili. Ipi ni kolabo noma sana? Chagua Moja na hii leo.
Ah, leo. Ah, Chagua Moja hawezi kuiva.
Mimi nimekuuliza tu swali.
Wewe unajua hii leo imetengenezwa, yani kwanza kutengenezwa 2002 Kakamega 2002 Kakamega 2003, au ilikuwa ni 2001 Kakamega yeah, 2002.
2001, 2001 Kakamega 2002.
Lakini wimbo ambao zikipigwa ngoma hadi leo hii kwenye kiwanja chochote lazima hii leo unaisikia.
Nasikia. Hata Chagua Moja lakini nasikia.
Lini? Wapi?
Saa ngapi?
Mimi sinasikia. Tunapiga kwenye
Yeye mwenyewe ukimuuliza tu atakwambia kabisa leo. Yaani anaweza kusema Chagua Moja lakini mwenyewe anasema ile.
Elewa. Basi basi masa basi basi masa. Mimi
Wewe ni nani wakati kashasema mwenyewe hapa?
Oh yeah man.
kuna mtu mmoja aliniambia ukitaka kubishana na AY jipange.
Lazima una details za kuuza.
Uje na fact.
Anasema bwana mjipange, sawa. Tumesikiliza pia Habari Ndio Hiyo, si ndio?
Yes, habari ndio hiyo.
Habari Ndio Hiyo na Kimya Kimya
Habari ndio hiyo na kimya kimya.
versus Kimya Kimya.
Habari ndio hiyo bro. Sometimes angalia pia hii ilifika, no.
Huyu mzee sio anajivutiwa kwake.
Hii ilifika wapi, ikafanyaje?
Ila Kimya Kimya, Habari Ndio Hiyo bado ni banger.
Sema nakumbuka.
Habari ndio hiyo mpaka ikawa sasa ni msemo mpaka leo.
Bado ni banger. Bado ni banger. Nimeweka kwa sababu mko wawili wawili hapo ndo maana, si ndio?
Okay.
Yeah. Mo na mwenzie na wewe na mwenzie, si ndio?
Yes.
So ndo maana nimeweka Habari Ndio Hiyo.
Na in short ni kwamba usiangalie audio, linganisha hadi kwenye videos.
Sema nakumbuka mtu kama Adamu.
Hasa kwenye video.
Kimya kimya, si unajua video yake.
Unajua unasikia, unajua nakumbuka Adam Juma kuna siku alisema kwamba kuna shot ambazo alipiga kwenye, of course, kwenye Kimya Kimya.
Nachagua moja.
Yaani madirector wa Kibongo mpaka leo hajawahi kuzirudia hizo shot. Yeye anasemaga ni video moja kati ya video kali sana kwenye Kimya Kimya.
Kwenye kimya kimya. Lakini kumbuka habari ndio hiyo ni yeye mwenyewe tena.
Yeah. Yes, director.
Sasa angalia mileage aliyopata mule.
Labda hajaizungumzia mwenyewe. Sema of course, of course.
Akiongelea utajua, lakini of course unaiona kabisa video fulani ambayo kwanza inaonyesha love katika industry.
Yeah, of course, of course.
Artist walikuwa wengi pale. Na kama tulivyofanya ile na Ngoja Ageuke pia. Ile cream ya wasanii wa kike wote walikuwa pale.
Unajua hapo mimi na swali moja kwanza.
Yes.
Of course zamani nyinyi mlikuwa mnafanya video ambazo zilikuwa zinaunganisha wasanii wengi sana kama Nangoja Geuke, of course hiyo kama Habari Ndo Hiyo, lakini hivi sasa hatuoni huo mchongo. Why of course ilikuwa ni easy sana?
Na kwa nini kwa easy sana?
Yani nyinyi ilikuwa ni easy.
Mimi hata leo nikitaka kuwakusanya na wakusanya kutokana na una relationship nao vipi? Yaani una uhusiano wako na watu ukoje?
Okay.
Uhusiano wako na wasanii wenzako ukoje? Kwa hiyo kuna wasanii ambao wako wanakuwa wanakubali tu, hawana shida.
Oh.
Yeah.
Kwa hapo ni uhusiano.
Sema kwa sababu ni idea ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika, tukaamua tuifanye style hiyo.
Of course kama
Yeah.
Right.
Nangoja Geuke.
Sawa.
Yes.
Let's get back kwenye mchongo wetu hapa. Tulikuwa tujamaliza kwenye Nawakilisha hapa sababu stories ziko nyingi sana hapa kwenye Nawakilisha.
So yeah. Yeah.
Hii inaweza kuwa ni miongoni mwa zile ambazo hii ngoma zilikupeleka mainstream, right? Maana ulikuwa kijana mdogo sana hapa.
Ilikuwa niko na Nira tu peke yake. Na ndio kama nilivyosimulia mwanzo ni kwamba nilikutana na profesa kwenye ngazi wenyewe ni Ad Blasters.
Tayari ni ratu.
Akasema wewe ni AY. Sijui kwa naongea story gani, akasikia sauti akasema wewe ni AY. Andika wimbo unaitwa Nawakilisha, kesho kesho uje kwa P-Funk. Wewe.
Ah, kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo.
Nasema hili tobo hili lingine. Kwa hiyo nikaandika nikaweka kichwani, alafu nikawa kesho yake muda na wakati kama ule ambao tumekutana, mimi tayari niko standby.
Kwa kumbe tayari. I say, yani kumbe alikwambia tu bwana kesho tunafanya recording, kwa hiyo andika huo wimbo.
No.
Na style ya P-Funk ilikuwa urekodiji wake, kama kwa kuna wasanii zaidi ya mmoja, ilikuwa ni anatengeneza sana ushindani.
Sikia atakufunika huyo.
Yeah, ni kweli.
Unajua hiyo? Kwa hiyo hata hizi verse tulikuja kuzisikia, kila mmoja alikuja kusikia verse ya mwenzake baadaye wakati imetoka.
Yeah, sure.
Kabla haijatoka ulikuwa unasikia line mbili tu za mwisho ili wewe uweze kuingia.
Unasikilizishwa hivi.
Okay.
Na kabla hujaingia unaambiwa ukiwa unatoka wanaambiwa wengine mmekwisha humu ndani.
Anatengeneza competition ambayo ilisaidia sana.
Ilisaidia sana kuongeza uwezo wa mtu katika kuandika na katika kuflow zaidi.
Yeah, J Mo alikuwa aliwahi kunisimulia, anasema yeye alikuwa akienda studio anamwambia, oya, huyo profesa alichokufanya humu ndani.
Ndio zake hizo.
Umeona bwana? Alafu sasa akiondoka yeye profesa anamwambia, yule dogo J Mo ni noma mzee.
Umepigwa huko.
Kwa kila mtu alikuwa anampa moto wake.
Sasa tuliendaga baadaye tukaja kugundua mchezo wake huo. Sasa tulikuwa tayari tuko fit zaidi tayari.
Yeah, sure.
Yes.
So
Iliwajenga hiyo lakini.
Sana.
umu kuna line ulisema AY na Professor, eh? Ulisema AY Professor kama AY na J kama Snoop na Dre na Dr.
Y na J kama Snoop Dogg na Dr. Dre.
Dre, yeah.
Yes. Yeah.
Nafasi ya Professor J kwenye safari yako yani na ikoje hasa, because hii line ilikuwa inamaanisha kulikuwa kuna kitu naiona tayari ya bond ilikuwepo na nini.
Bond kubwa. Kwa kuna bond kubwa, na kwa kipindi kile tulikuwa ni pia kuacha bond pia hata maumbo yalikuwa kama Snoop na Dre vile vile.
Kuna mmoja alikuwa mkubwa mwingine
Mmoja mkubwa mwingi kwa kama Msomali yule kwenye Captain Phillips.
AY alikuwa kama ngoma kama imetoka Somalia kweli kabisa.
Yes, and then kingine ni kwamba alikuwa ni mtu mmoja anayenipa sana ushauri mwingi. Na mimi sikuwa nakimbilia sana kumwomba collab. Nilikuwa namuona Upanga nini wakitulia, mimi nakaa pale nawasikiliza. Lakini nilikuwa nataka sana kuchukua ujuzi wao zaidi kabla ya kupata support ya uimbaji, unaona. And then baada hapo akaniweka pia kwenye tour yake ya kwanza ya ile Machozi, Machozi Jasho na Damu.
jasho na damu.
Jasho na damu. Okay.
Kwa hiyo pia ilinisaidia kwa sababu nilikuwa na wimbo mmoja tu. Na Wakilisha ilikuwa, unajua ni wimbo ambao kutoka official, lakini ukiupiga hivi kwenye show uko unamaliza sana watu. So sehemu zote mimi ndo nilikuwa naanzaga kufungua, alafu ndo anakuja kina Professor, kina Fande, kina Solo.
Blaza.
Kwa hiyo ilikuwa ndo mara ya kwanza nimezunguka sana nani kutoka nje ya Dar. Kwanza mtu wa kwanza kunipadili ya nje ya Dar ilikuwa nienda kuperform Mwanza. Bana Solo thing.
It's all the thing.
Ula ba.
Okay.
Yaani Solo alienda Mwanza, I think wakaambia bwana kama unaweza kumpata AY aje pia. Ndio nikaona kumbe kuna mtu, kumbe ile inaweza kuanza kuingia hii. Kwa hiyo Solo ndo akanivuta Mwanza.
Yeah.
Lakini baada ya hapo tulivyoingia kwenye huu upande wa walikuwa wanaita Dream Team.
Okay.
Kina J Mo nani, mimi pia nikiwepo. Ile ilikuwa kwenye tour ya Professor ambayo sasa ndo kanifungua kuzunguka katika mikoa tofauti, na of course Professor ndo alikuwa kontaa wa game kabisa.
Of course, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo maana kawa hivyo.
Shout out to Professor J popote pale alipo bwana, na tunaendelea kukuombea uimara kabisa.
J.
And kama tarehe 25 bwana angekuwa yuko fit huyu mzee, najua ungempa collab pale kwa tarehe 26 yeah.
26 eh? Angekuwa vizuri sana.
Ingekuwa, yeah. So anajua.
Na tukiuaga tunaua. Hata alishanipeleka mara kwanza nenda Mombasa, nilienda naye.
Yeah.
Mimi yeye na Chidi Benz.
Professor kakupa sana mashavu mwanangu. Shout out to Professor J bwana, Mungu aendelee kukuweka wa brother kwa sababu ya vitu kama hivi.
Yes.
Unajua unamsikia Ambwene hapa anasema umempa sana mashavu, kwa hiyo itakuwa ni
Kabisa. Na mimi pia nilikuwa na uwezo kutoa shavu, nilikuwa nampatia. Hata hiyo MTV tuliendaga wote.
unampa. Mnaenda wote ya.
Na yeye pia baada ya kunipeleka Mombasa, nakumbuka baada ya hapo tumerudi tu, simu ikalia tena, nikaenda mwenyewe.
Koka chana brother.
Sasa nikahitajika mimi sasa.
Utakoka.
Maana ili ilikuwa kama nasindikiza sindikiza, lakini amenipa sana platforms nyingi sana kila siku.
Yeah. All right.
Sasa jamaa
Bwana, sawa, tarehe 26 next week, yeah, Ijumaa, AY anapanda kwenye jukwaa la Bongo Flava Honors. Ni zamu yake sasa na anakwenda kupewa heshima yake nyingine kabisa kupitia jukwaa hili la Bongo Flava Honors. Hatujajua ni masaa mangapi, maana Mr Nice alitaka kupiga karibu masaa 3 pale. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na hasira sana kwenye lile jukwaa, but now let's see kile ambacho Ambwene Yesaya atakwenda kukifanya. Mkeka wake pale, ndio maana nikasema Zela Magirini, ule mkeka ulikuwa unamaanisha mambo mawili. Kwanza nyimbo ambazo ataka perform pale, lakini pia ule mkeka ule Zela Magirini ni kama anakuonyesheni kwamba mko tayari kwa versus.
Na ule uko nusu ule mkeka.
Yani nimesema hapa, nikasema hapa, nikasema Zela Magirini hapa kama anawaambia watu, oya, mmeuona mkeka wa nyimbo zangu, mko tayari kwa verses?
Mkeka uko nusu ule. Ah, ile sasa waje sasa tushinde.
Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kujipima basi ajipime.
Aje. Nani namkaribisha kabisa.
Yes sir. So yeah bwana, hiyo ilikuwa ni ngoma ya Anawakilisha, na kama ambavyo tuliweza kuzungumza hapa ni kwamba kimsingi ni kwamba yes, ilikuwa ni moja kati ya joints ambazo zilikuwa zinaendelea kutengeneza legacy ya mkali AY, na kwa namna yoyote ile pia itabakia katika historia. Lakini AY yeye pia alikuwa na watu wengi sana ambao tunaweza kuwakuta hapo katikati na probably wanaweza kuwa ni sehemu ya hiyo show. Ndio maana nikaa tu nimemchokonoa kidogo kwamba labda kama profesa angekuwa yuko fit basi labda tungeweza kumuona hapo kitu. Bana, katika hizi miaka hii ya mwanzo kuna story moja nimeiona bana Lukman ameigusia, story ya kulala kwenye container. Hii story bana, wewe hutaki kuizungumza hii.
Ya maana story yenyewe imetoka kwangu pia. Yaani nilishaiongelea siku moja lakini kwa ufupi tu.
Ilikuwaje katika, manake hiyo ilikuwa ni kabla ya kukutana na P-Funk, right?
Yeah, ilikuwa before. Hiyo wakati unajua watu wengi wanaonaga mimi ni upanga upanga, lakini mimi nilikuwa natoka Morogoro ujue.
Wakishua anataga.
Mimi nilikuwa
Yeah.
Ah, okay.
natoka Moro na kuja kwa kina Baf G pale. And then Baf G na Snare, and then baada ya hapo ndo tukajuana na GK.
Mjizi.
Yes, kujuana na GK ndo ile gang yetu tukaanziaga kuchipukia hapo, and then ndo akachip in FA baadaye.
Oh. Vipi sasa hiyo issue ya kwenye container?
Yes, of course, maisha tu bwana. Ya kipindi kile cha zamani.
Hustles, yeah.
Kipindi kile cha zamani unajua ulikuwa mimi kwa sitaki kuja hapa afu nianze kusumbua ndugu, unaelewa eh? Kwa hiyo nikaona pale kwa kina Baf G pale kuna container fulani la Pepsi liko mpaka leo. Sasa kwa hiyo pale ndani kulikuwa kuna watu wanashona nguo. Kwa hiyo sometimes uko nalala juu Summit, juu kabisa ya gorofa kule. Alafu siku nyingine unaweza kulala kwenye container, lakini baadaye ndio kana tunakaa kwenye container kabisa. Na unalala kwenye container ila lazima uamke mapema saa 12, maana jamaa wanakuja mapema wale.
Yaani ni kama watu walikuwa hawajui kama unalala kwenye container.
Kwa hiyo inabidi uamke alafu upige mguu uende zako wapi Mnazi Mmoja, unaenda kuoga kule.
Kwa kina nani?
Si yale mabafu ya nani? Yale ya nini? Ya mabafu ya nini ya jiji pale. Yeah, unaoga pale alafu ndo unarudi, maisha yanaendelea.
No.
Kwa hiyo huku nasikia tu ni raha tu, raha tu, kumbe mjomba analala kwenye container.
Ndugu zako hujaamua kuwatafuta kwa sababu gani?
Sorry?
Unasema kwamba of course hapa uko na ndugu lakini haukuwatafuta wai.
Mimi niko na spirit moja, napenda kutafuta kitu changu mwenyewe.
Oh yeah.
Yaani sipendi kutegemea sana mtu mwingine, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni memory, yani imenitengenezea memory nzuri na kuni shape kwenye discipline zaidi.
Yeah, kabisa, yeah.
Kwa sababu aliyekusaidia zamani mwingine anakusaidia hata kufahamu, unaelewa eh? Siku nyingine unakuta hata kwenye container lenyewe vibe limekuwa alipo nini, unakaa zako kwenye stand ya basi pale na wale jamaa wa nani wanakuwa wanapika pika chips zamani pale. Basi baada ya hapo inaingia asubuhi unaenda zako tena Mnazi Mmoja.
Oh.
Yeah, so ndio ilikuwa hivyo. Na home pia walikuwa wajuagi historia hiyo ya container ujue. Nilikuja kuwasimulia baadaye kama baada ya miaka hata 6 mbele.
Kama ulikuwa mzee una
Bwana, bora. Niambia hapana, hii ndio yenyewe sasa.
kama mzee unapiga mbonji hapo kwenye container hapo na vitu kama hivyo yani.
Yeah, so ni kitu inakufanya unakuwa humble, na kuacha kuwa humble pia ni kwamba inakushape kwenye maisha, na unajua you've been there done that.
All right.
Ukiwa unaishi kwenye maisha ya silver spoon peke yake, kuna discipline fulani zinakuwa zinapungua. Au unaweza kuwa unajiamini wewe ni mtu wa kupewa favor tu muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda kwenye hiyo line unakuwa unaingia kwenye matatizo mengine.
Yeah, sure.
Yes.
All right, sawa. Anyway, tunajaribu kupitia baadhi ya matukio muhimu kabisa kwa sababu kama ambavyo tumekwambia next week ni wiki ambayo AY anapata heshima yake. So AY huyu Unaweza kuona sasa hivi tunazungumzia miaka almost 24 sasa hivi nakwenda, si ndio?
Yes.
Almost 24 kwenye game, lakini huko ndio mwanzo. Nafikia mtu una mbonji kwenye container na nini, na hizi tunajaribu kuzigusia kwa sababu ya kukuinspire vijana wengine. Miaka miwili tu kwenye game mtu anakata tamaa kabisa, unamkuta yani sitaki tena na nini.
Na ukitaka kujua huu mji noma huu.
Unaweza
Wewe kosa pa kulala ndo utajua.
Oya, sio poa, sio poa kabisa.
Kwa sababu unaohang nao mchana wote, ikifika usiku kila mtu anaenda kwao.
Amonani tena kila mtu anapitia kasi yake.
Kwa mtu ambaye amepitia situation anaelewa mimi naongelea kitu gani.
Sio poa kabisa, sio poa yani.
Yeah.
Sio poa kabisa, na tunamshukuru kwa sababu kama kuna mtu anapitia hayo ni magumu sana. Sawa, AY inacheza wimbo huu hapa na nataka pia nikupeleke memory zako nyuma tena. Nadhani kuna jambo unaweza ukalikumbuka kidogo. Here we go. Hapa dude linaitwa Biashara ya Utumwa na lipo kwenye zile album za kwanza kabisa za Juma Nature. Wakati walikuwa wanatumia tu hivyo hivyo Juma Nature. Unaweza ukawasikia walikuwa wakichana hapo kwa spidi ya hatari sana wote wawili. Umeona bwana. Lakini kuna connection nzuri sana baina ya AY na Nature. Walau leo kidogo mnaweza tuambia, because hata ulizungumza the last time umekuja hapa, hata wakati wa vuguvugu la East Coast na TMK watu walikuwa wanashangaa, wanasema mbona nyinyi mna hang pamoja wakati huku nje mambo yanaonekana ni tafrani.
Yes. Ndio. Tafran.
Kupitia huu wimbo kwanza, Biashara ya Utumwa, unaweza kukumbuka jinsi ambavyo mliweza kuifanya? Haikuwa ngoma fulani ambazo zimezoeleka, labda ilikuwa ina message fulani ya kisiasa, unajua, na nadhani kwa sababu wakati ule bado kidogo pia vuguvugu la kisiasa nyumbani lilikuwa lina joto sana kipindi kile, tofauti na sasa hivi.
Yes. Ndio. Ndio.
The connection ya kwako na Nature na this song zipoje?
Hii bwana tulikuwa tumevurugwa bwana. Tumetoka zetu Kariakoo, Muhindi hajatoa mzigo.
Ah, ndo idea hili jambo.
Mmefuata hela.
Kwa hiyo tukarudi zetu pale, unajua kwa P-Funk pale ustawi wa jamii. Kulikuwa kuna baa moja pamevunjwa lakini sasa hivi kwa inaitwa Angels Pub. Kwa hiyo tumekaa pale, Majani akawa ameenda kaenda home kasema tengenezeni ngoma, yani inaitwa Biashara ya Utumwa. Mimi naenda kutengeneza beat. Kwa hiyo tuliandikia pale.
So alikuwa na hiyo idea kumbe Majani.
Tumevurugwa na situation ile kama yani ile biashara ya utumwa sasa.
Anaye pia alikuwepo.
Yaani mbona mimi nimeshafanya kazi yangu, wewe unataka kunitumikisha vipi?
Okay.
Kwamba leo kwa ndio
Okay.
Mlikuwa watatu kwa maana yake.
ilikuwa mimi P-Funk na Juma Nature.
Juma Nature.
Kwa ile ngoma ikaandikwa hapo hapo, tukamaliza tukaingia studio pale, kesho yake jamaa kaitoa.
Okay.
Yeah, ndio ilikuwa hivyo yani.
Du.
Kwa hiyo in short ni kwamba tulikuwa tumevurugwa, ndio maana ukisikia hata tone zetu, yani aina ya sauti ya mule ndani ni kweli tunaongana na hasira zetu.
Basi mimi bwana nikawa najua kwamba
Yes. Ndani ya siasa.
hali ya kisiasa.
No, ukisikiliza tena ndio maana mimi nikasema afagiliwi mtu awe mdosi au mzungu.
Hawakushtukia wadosi.
Hawatajijua wenyewe, tumekuwa na hasira zangu tayari.
Hawakushtukia wadosi. Seka dosi.
Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo bwana.
Unajua hizi ngoma bwana, mtu anaweza akasema jamaa ameandika ngoma fulani ya kisiasa. Maka unasikia Nature kuna sema anagusia vita vya barani Afrika na nini, unajua?
Alafu ukiipiga tena, ukianza pale mwanzo, P-Funk alitengeneza wimbo kwa ustadi wa hali ya juu.
Yeah. Yeah, sure.
Ukisikiliza utasikia hatua za watumwa wakiwa wamefungwa minyororo. Hapo mwanzo tukisikiliza.
Let's listen tena hapa, na watu isikilize kidogo tena anavyoanza.
La nao hapo. Sema ili kwa ajili ni biashara ya utumwa inabidi sasa ndo utanue, yani huwezi ukawa straight na kitu kimoja, uka concentrate na kitu kimoja.
Hizi hela zilikuwa yeah. Kwa sababu mmezungumzia situation za kinchi, za kimataifa pia.
Yes. Oh yes.
So idea ilileta hasira lakini ilikuwa ni faida.
Yeah, of course, na ni moja ya classic.
Ilikuwa ni faida.
Yaani katika kitu ambacho nakisikitikiaga tuwahi kufanya video hii kitu.
Yeah.
Yeah. Lakini ilitakiwa hiyo video fulani ina complication vitu vingi sana.
Kuna hiyo beat hapo Majani alinyonga humo.
Yeah, beat ilikuwa kali sana. Alafu ni hapo kwa hapo yani.
Oya, sio poa.
Yaani sisi tunaandika, yeye
Alipiga bana.
Anapiga jambo.
kaenda mzigo, kuchonga mzigo, yeah.
Bana.
Nice.
Yeah, ilikuwa inatumotivate sana. Yaani studios ile system ya I think aliandika Roma siku moja kwenye Twitter. Aliandika kama siku hizi unajua watu wanachukua apartment Mic zile za kushikilia hivi.
Rekodi,
Unakuta na washikaji zake na mitungi nini fresh, mna rekodi, si ndio?
Rekodi albamu nzima.
Lakini zamani unakuta yani ukiingia pale unakuta waliokaa pale chini yuko solo, mara sijui yuko nani nani.
A giant, yeah.
So sometimes watu wanaingiza input zao pia.
Zao.
All right. I say, noma sana.
Na wewe mwenyewe unakuwa hutaki uteleze mbele yao. Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu si unaona jamaa sio
huwezi kutoa kitu famba yani hapo in short.
kuna lugha moja naitumia lakini watu wanaipokeaga vibaya, kwa hiyo
Achana nayo.
No. It was a joke ambayo ilikuwa na ilikuwa kuna movie moja unajua inaitwa, ukiachana na Tai Chi, kuna movie nyingine ambayo Jet Li alikuwa anapigana jamaa mmoja jenerali hivi wa jeshi. Yule jenerali wa jeshi yule alikuwa anatupa sana mkono, yani Jet Li kashaenda kashachezea sana mara kadhaa kabla ya finali ambayo jamaa mmoja mjeshi hivi anavaa combat kabisa.
Yeah, ni nani?
Sasa I remember wakati tunaangalia alikuwa unajua kitoto toto na Temeke na nini, kulikuwa kuna jamaa walikwenda na wakamfuata yule mjeshi yani. Sasa walikuwa wamepiga, si unajua zile kaunda suti kama za Wachina zile zinakuwa kama kaunda suti fulani zile za kupigania zile.
Zile G's. Zinaitwa za kupiga G's zinaitwa.
Sasa kuna mwanangu mmoja ilikuja ikamtoka akasema yani kapigwa Jet Li wanakuja hawa wabunge hawa.
Ito the Bodyguard ile.
Yeah, kwa hiyo sasa ndo kuna hiyo lugha wanasema bana jamaa sio mbunge wala nini, yani jamaa mtaalamu.